Hii ni Fumo 255 tukukuletea dondoo za habari za michezo, burudani zote utazipata hapa zinazo trendi katika mitandao huko, lakini nakusihi we mfuatiliaji usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255. Na kubwa ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club huko Misri katika jiji la Ismailia hii leo ikiwa ipo katika siku ya nne ya mazoezi yake katika jiji hilo, na katika zoezi ambalo limeonekana likifanyika na kugonga vichwa vya habari vya wafuatiliaji wengi wa kikosi hiko cha Simba Sports Club ni lile zoezi la namna ya kufunga kwa kupiga matobo wapinzani. Unaweza ukashuhudia hapa baadhi ya picha ambazo zinaonyesha baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiangalia na kujifunza ni kwa kiasi gani wanaweza wakafunga ama kumpita mpinzani kwa kumpiga tobo. Hii ni moja kati ya njia mpya ambayo unaweza ukaiona katika picha hii, na ni njia ambayo si ya kawaida kawaida, maana wapinzani wengi wanakuwa wagumu katika hilo. Unakumbuka Aishi Salum Manula katika msimu uliomalizika aliruhusu goli katika mfumo ama mtindo wa namna hii, goli lililofungwa kwa njia ya tobo. Hizi ni tekniki ambazo huwa wanafundishwa baadhi ya wachezaji katili wanapofika karibu na lango la timu pinzani ama wanapokuwa mbele ya mchezaji wa timu pinzani. Ni kama unavyoweza kuona hapa Fabrice Ngoma namna gani alivyoweka tobo na kuacha nafasi kwa wachezaji huyu wa Simba aweze kulenga, na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani mchezaji huyo miguu yake itakuwa na shabaha kweli kweli ya kupitisha mpira huo. Lakini ukiachia mbali na picha hiyo ya Ngoma, unaweza ukaona hata Jean Ahoua hapa akiwa anaweza kulenga tobo hili ambalo huyu mchezaji wa klabu ya soka Simba akiwa ametanua mguu na kuonyesha ni kwa kiasi gani sasa unaweza kuwa na shabaha mahususi ya kulenga tobo. Ukiwa unaweza kulenga tobo basi wewe bila shaka unaweza kulilenga goli la timu pinzani na ukapata matokeo. Na ndio maana anarejea katika mfano wa magoli aliyowahi kufungwa Aishi Salum Manula Tanzania 1, miongoni mwa magoli aliyofungwa aliwahi kufungwa goli la kwa njia ya tobo hasa msimu uliomalizika. Unaweza ukaniambia hapo unadhani ile goli lilifungwa Manula alifungwa akiwa anacheza na timu gani? Lakini hapa unaweza ukaangalia pia katika Carabao hapa anavyojiandaa kupiga tobo na akionyesha kwa kiasi gani anajiandaa kupiga hilo tobo huku ametanuliwa miguu. Nyuma kidogo ya picha hii namuona kina Jean Ahoua naye akiwa anafuatilia kwa ukaribu ni kwa kiasi gani miguu ya Carabao itakuwa na shabaha ya kulenga tobo. Hii ni tekniki ambayo huwa wachezaji wanajifunza wanapokuwa mazoezini. Unapoona goli linafungwa basi si kawaida kawaida tu goli la namna hiyo, utakuta wachezaji walishafanya mazoezi katika kiwanja cha mazoezi kabla ya kuingia uwanjani na kupata matokeo ya kile walichojifunza. Na kumbuka tu kikosi cha Simba kama nilivyokujuza hapo awali kipo nchini Misri katika jiji la Ismailia, na ni siku ya nne ya mazoezi ya kikosi hiko kikijiandaa na msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la shirikisho barani Afrika na michuano mengine. Kumbuka tu Simba Sports Club imefanya usajili kuelekea msimu mpya wa mashindano ukizingatia kigezo cha umri, kwa kuwa malengo ya klabu hiyo ni kujenga timu imara na ya muda mrefu. Na taarifa nilizopenyezewa hivi punde ni kwamba benchi la ufundi la klabu ya Simba limembariki kitambaa cha unahodha Mohamed Hussein. Kumbuka Mohamed Hussein alikuwa akimiliki kitambaa hicho kama nahodha msaidizi baada ya John Bocco Adebayor, lakini kwa kuwa John Bocco hayupo, basi Mohamed Hussein Tshabalala anachukua kitambaa hicho cha unahodha rasmi na kuwa ndio nahodha namba 1. Na nahodha namba 2 kwa taarifa nilizonazo ni Shomari Kapombe ambaye yeye amechaguliwa kuwa kama nahodha namba 2 ama nahodha msaidizi endapo Tshabalala akiwa hayupo ama Zimbwe JR akiwa hayupo. Na nahodha namba 3 katika kikosi cha Simba kwa taarifa nilizopenyezewa ni Fabrice Ngoma. Huyu naye ni nahodha, ameteuliwa kama nahodha namba 3 endapo ikitokea Shabalala ama Shomari Kapombe hawapo, basi Fabrice Ngoma anachukua nafasi hiyo. Kumbuka Simba Sports Club ipo nchini Misri ikijiandaa na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo katika draw iliyofanyika hivi siku za karibuni imeonyesha kwamba Simba Sports Club mnyama huyu atasubiri Uhamiaji dhidi ya Libya 1. Mshindi atakayepatikana katika mchezo ama mechi hiyo ya Uhamiaji dhidi ya Libya basi ndiye atakayekutana na mnyama Simba Sports Club, mnyama aliyejeruhiwa ambaye sasa yupo katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka nako huku katika kombe la shirikisho ipo miamba mingine ambayo ina ambaambaa nayo ina misuli kama ya Simba, ikiwemo RS Berkane, ASEC Mimosas, zote hizo zikiwepo huku. Enyimba FC ni miongoni mwa timu zilizopo katika kombe la shirikisho. El Masry, AS Vita Club ni miongoni mwa timu ambazo nazo ni kongwe lakini zina uzoefu mkubwa ambapo zipo shirikisho huku. Hivyo Simba kama itafanikiwa kufika hadi hatua ya fainali, huenda lazima itakutana na miamba hii mengine ambayo nayo imeshuka na sasa ipo katika kombe la shirikisho. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Fumo 255, Instagram kama Fumo 255, Twitter kama Fumo 255. Hapa tunakupa habari za uhakika za ukweli kabisa, hatunyambui maneno wala hatupepesi macho. Ni habari za uhakika ndo tunazokuletea hapa, zinazo trendi katika mitandao ya kijamii huko utazikuta hapa. Talk of the Town zinazozungumzwa mjini utazikuta hapa. Instagram Fumo 255 ni follow, Twitter Fumo 255 ni follow, Facebook Fumo 255 ni follow, YouTube channel yetu ni Fumo 255. Tunaomba utusubscribe.